Fungua moyo wangu, nisikie mara, jaza roho na sifa, sifa zako Bwana. Kila siku nene vile kwa upole, nong'oneza kwa pole, kwa pole wa pendo, daima utashinda uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke.
Maranatha.
Amen.
Happy Sabbath.
Happy day.
Happy day.
Happy Sabbath.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni sabato njema ambayo Mungu ameweza kutupa na tunamshukuru na kumuhimidi kwa neema zake ambazo zimekithiri mipaka. Kwa hivyo leo tunataka kujifunza mambo mbalimbali ikiwa ni sabato ya Mungu takatifu, na leo tutajifunza katika hili somo la kwanza mambo kuhusu kuhesabiwa haki kwa imani. Ni somo ambalo limekuwa tata kwa watu wengi na wengi wakailielewa kwa njia mbalimbali, lakini kwa sababu Mungu amesema sisi hatumo gizani, ndiyo maana basi tutajifunza na kupitia kwa uwezo wake Mungu, kupitia kwa Roho wake Mtakatifu atatuelimisha tupate kuelewa na tuweze kuelewa nini kuhesabiwa haki kwa imani. Mwalimu wangu, kabla tujaanza kusoma, naomba unipe hii haya.
Ndio.
Nipe Timotheo wa kwanza 2 mstari wake ni wa kwanza.
Timotheo wa kwanza
Timotheo wa kwanza
2 mstari wake ni wa kwanza.
Ndio basi.
Nayo inasema hivi, kabla ya mambo yote Basi kabla ya mambo yote nataka dua na sala na maombezi na shukurani zifanyike kwa ajili ya watu wote.
Ehe. Rudia tena. Basi nataka na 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 Mungu anatuamuru kwamba basi kabla ya mambo yote anataka dua na sala na maombezi na shukrani zifanyike ya watu wote.
Na sala na maombezi na shukurani zifanyike kwa ajili ya watu wote.
Asante. Kwa hivyo kabla hatujaanza jambo lolote, lazima tuanze kwa kumuhimidi Mungu, kumtukuza na kumuomba akaweze kuchukua fursa hii ili aweze kutuongoza. Lakini kabla hatujaanzia kwa maombi, kuna neno ambalo Biblia pia inatushauri katika kitabu cha Wakolosai. Mwalimu wangu,
Ndiyo, niko
fika katika kitabu cha Wakolosai
Wakolosai 3
3 mstari wake ni wa 17.
mstari wake ni wa 17.
Ndio.
Haya, nayo inasema hivi, na kila mfanyalo
Aha. Na kila tufanyalo, tumeambiwa basi kabla ya mambo yote Mungu anataka dua na sala na maombezi na shukrani zifanyike juu ya watu wote.
na shukurani zifanyike,
Sasa nalo hili fungu linatuambia, soma tena, rudia.
na kila mfanyalo kwa neno au kwa tendo,
Na kila tufanyalo kwa neno au kwa tendo,
fanyeni yote katika jina la Bwana Yesu, la Bwana Yesu, la Bwana Yesu, la Bwana Yesu.
tufanye yote katika jina la nani? Katika jina la nani? Katika jina la nani? La Bwana Yesu. Asante. Kwa hivyo tutaweza kunyenyekea kusudi tukaweze kuomba. Tunaomba. Mtakatifu, mtakatifu Bwana Mungu uishiye milele, twalitukuza na kulihimidi jina lako, kwa maana hakuna mwingine aliye kama wewe tangia mwanzo hadi mwisho, wala hapatawahi kuwepo na mwingine. Wewe ndiye muumbaji, wewe ndiye mwenye uwezo, wewe ndiye mwenye mamlaka yote. Uliumba mbingu na nchi na vyote vilivyomo kwa siku sita, na siku ya saba sabato yako takatifu ukapumzika, ukastarehe kutoka kwa kazi yote uliyoifanya, hivyo ukaibariki na kuitakasa. Sisi wana wako tunapopumzika siku yako ya sabato, twanyenyekea tukiomba ukaweze kunena nasi katika lugha itakayokuwa nyepesi kwetu kuelewa. Wacha Roho wako Mtakatifu akaweze kuwa mwalimu na kutufunulia siri za mbingu. Hili ndilo ombi letu kupitia jina la Yesu Kristo aliye mkombozi, tunaomba hata kuamini.
Amen.
Amina.
Haya.
Asante mwalimu.
Ndio.
Sasa tunapoangalia hili suala la kuhesabiwa haki kwa imani, kuhesabiwa haki kwa, kuna mafungu kadhaa ambayo itabidi tuweze kuangalia ili tuweze kulinganisha hili na hili, hili na hili, ili tupate jumla ya yote.
Kwa imani. Kwa imani.
Kwa hivyo kwa wale ambao watakuwa labda wakitutazama katika mitandao, tungeomba tuweze kuweka mambo fulani, msingi fulani. Ujumbe huu tutakapokuwa tukiingia katika kusoma historia ya kanisa, kanisa takatifu, kanisa la Kiadventista, tutakapokuwa tumefika huko katika unabii, tutaona wakati ambapo ujumbe huu Mungu aliuleta 1888. Mungu alileta ujumbe lakini watu wakakataa. Katika General Conference ambayo ilikuwa Minneapolis, ikakuwa ambao wamekubali ni kikundi kichache cha kina Dada White na mtu aliyetumika kuleta ujumbe kama E.J. Waggoner. Lakini kwa sasa hatutafika hivyo. Sasa hizi nataka tu tuangalie kuhesabiwa haki kwa imani kulingana na Biblia. Sehemu zingine tutaweza kuweza kuzitoa tukitumia roho nabii, lakini kwa sasa tunatumia Biblia, Biblia peke yake. Mwalimu wangu, ili tuweze kuelewa Biblia, kuna jambo fulani ambalo lazima tuweze kutambua kwanza.
Niko.
Msingi wa kwanza ni kwamba ili tuweze kuelewa Biblia yote, ili tuweze kuelewa kuhesabiwa haki kwa imani, lazima kwanza tukubaliane na hili fungu. Mwalimu wangu, katika kitabu cha Timotheo wa pili 3 mstari wa 16 inasema kila andiko lenye nini?
Ndiko. Timotheo wa pili 3
3 mstari wa 16.
inasema hivi 3 mstari wa 16.
Timotheo wa pili 3 mstari wa 16 inasema ndio.
Inasema hivi mstari wa 16, kila andiko
Aha. Kila andiko lenye la na
lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao na kwa kuwaongoza
na na kwa kuwaongoza
na kwa kuwaadhibisha katika haki.
na kwa kuwaadibisha katika haki. Fungu la 17 hili.
Inasema ili mtu wa Mungu awe kamili
Ili mtu wa Mungu awe katika
kamili, amekamilishwa apate kutenda kila tendo jema.
amekamilishwa apate kutenda kila tendo jema. Nataka turudie sasa fungu la 16 tukifikiria, tukiwaza kwa akili. Mwalimu, kila andiko lenye lafaa.
Niko. Kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao.
Kwa hivyo andiko lina sababu ama lina jumla ama lina kazi fulani ambalo linafaa kufanya. Kwanza, Biblia ya Kiingereza inasema all scripture is given by the inspiration of Holy Ghost. Biblia nzima, all scripture, kutoka mwanzo mpaka Ufunuo, kutoka kitabu cha kwanza mpaka kitabu cha mwisho, yote imepeanwa na imepeanwa kwa uvuvio wa Roho Mtakatifu, na hivyo basi inafaa. Mwalimu, kila andiko lenye pumzi ya Mungu, rudia tena, lenye lafaa na.
Niko. Kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao
Kwa hivyo naomba tuanzie tena, lafaa kwa mafundisho
na kwa kuwaonya watu makosa yao
na kwa kuwaonya watu makosa yao na kwa kuwaongoza
na kwa kuwaongoza na kwa kuwaadibisha katika haki.
na kwa kuwaadibisha katika haki. Kwa hivyo tunaona kazi nne ama majukumu manne ambayo neno la Mungu linafaa. Na ndio maana ukikataa mojawapo kati ya hayo majukumu utajipata kwamba unampinga Mungu. Kwanza tumeona lafaa kwa mafundisho na kuonya watu makosa yao, kuwaongoza
Kwa mafundisho, kuonya, kuwaongoza na kuwaadibisha.
na kwa kuwaadibisha. Kwa hivyo watu wote ambao watakataa hii kazi ambayo ni ya Biblia, Biblia kutoka mwanzo mpaka Ufunuo iko na kazi nne: kwa kufundisha, kwa kuonya, kwa kuongoza na kwa kuadibisha. Ndio maana watu wengi saizi tunaona kwamba kuna msuke msuke katika kanisani, kuna kutoelewana kwingi. Kwa nini? Watu wamekataa kuchukua Biblia ifanye kazi yake. Wapenzi, natumai kwamba Mungu anapo kwa neema zake, kwa huruma zake apate kutuongoza tuweze kuelewa hili somo. Kwa hivyo mwalimu wangu, baada ya kumaliza hilo, ningeomba tuweze pia kuweka misingi mingine miwili labda ili tuweze kumaliza.
Niko.
Msingi mwingine ni kwamba Biblia inafaa ijieleze. Biblia inafaa ifanye nini?
Ijieleze.
Biblia inafaa ijieleze. Biblia inafaa ijieleze. Mwalimu wangu, nenda katika kitabu cha Petro.
Niko. Petro
Petro wa pili
wa pili
1 mstari wa 20.
mstari wa 20.
Ndio.
Nayo inasema hivi, mkijua neno hili kwanza,
Tukijua neno hili kwanza, kwanza kabisa tunafaa kujua neno hili gani?
Ya kwamba hakuna unabii katika maandiko
Ya kwamba hakuna unabii katika maandiko
upatao kufasiriwa kama apendavyo mtu fulani tu,
upasao kutafsiriwa kama apendavyo mtu fulani tu, bali maana unabii hukuja
maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu,
au kuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu, bali wanadamu
bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu.
wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Kwa hivyo hoja nyingine ni kwamba hakuna unabii wala hakuna fundisho la Biblia ambalo tunafaa tutafsiri jinsi tupendavyo. Biblia inafaa ijitafsiri, mwalimu wangu.
Niko inji tafsiri yenyewe
Biblia inafaa ifanye nini? Kwa maana wanadamu wote walinena walivyowezeshwa na Roho.
ndio
Fungu lingine labda ambalo ningetaka tuweze kuelewa ni kwamba Biblia lazima tujumuishe mafungu yote, sio kusoma fungu moja na kusimamia hilo pekee. Asema nini Mhubiri katika kitabu cha Mhubiri 7 mstari wa 27? Tuweze kumalizia pale. Sema.
7:27 inasema hivi: tazama, asema Mhubiri,
Mhubiri, tazama asema nani? Tazama asema Mhubiri Suleimani akiongozwa na Roho Mtakatifu anatueleza mambo fulani.
mimi
Tazama asema Mhubiri.
asema Mhubiri, mimi nimeyaona hayo
Mimi nimeyaona hayo kwa kulinganisha hili na.
kwa kulinganisha hili na hili ili kutafuta jumla.
Asante, barikiwa mwalimu. Kwa hivyo tunaambiwa kwamba tazama, asema Mhubiri, nimeyapata haya yote kwa kulinganisha hili na hili, hili kupata jumla.
Amen. Jumla.
Asante. Tunaweza tukaanzia hapo sasa. Kwa hivyo baada ya kuona kwamba Biblia inafaa ijieleze, hili tukitaka kuelewa suala fulani ama jambo fulani, inafaa tulinganishe hili na hili, hili na hili. Mwalimu wangu, naomba tuende katika hili fungu.
Niko ndiko
Kuna fungu ambalo linaleta utata sana. Fungu gani hilo? Fungu ambalo liko katika Warumi 6 mstari wa 14.
Warumi
Soma hilo fungu tulisikie.
6 mstari wake ni wa 14.
Ndio.
Nayo Biblia pumzi ya Mungu yasema hivi: kwa maana dhambi haitatawala ninyi,
Kwa maana dhambi haitatawala ninyi,
kwa sababu hamui chini ya sheria,
kwa maana hamui chini ya sheria, bali chini ya neema.
bali chini ya neema.
Rudia hilo fungu tena.
Kwa maana dhambi
Kwa maana dhambi
haitatawala ninyi, kwa sababu hamui chini ya sheria,
haitatawala ninyi, kwa maana hamui chini ya sheria,
bali chini ya neema.
bali chini ya neema. Hilo ni suala la kwanza. Hilo tuliweza kuliangazia katika video ambayo tumesema Not Under the Law. Kwa wale ambao wanaweza kuangalia katika YouTube channel yetu Not Under the Law, tulizungumzia hilo. Kwa hivyo hilo tulilitaja, lakini baadaye tutakapokuwa tukitamatisha hapa tutaweza pia kuhesabu, tutaweza kusoma. Kwa hivyo tunasoma haki ya Kristo ama kuhesabiwa haki kwa imani. Mwalimu, fungu ambalo linasema tunahesabiwa haki kwa imani ni katika kitabu cha Waefeso.
Niko Kitabu cha Waefeso.
Fika pale, naomba unisomee Waefeso 2
Waefeso 2
mstari wake wa 8.
mstari wake ni wa 8. Nayo Biblia pumzi ya Mungu yasema hivi: kwa maana mmeokolewa kwa neema,
Ndio. Kwa maana tumeokolewa
kwa neema, kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu,
kwa njia ya imani. Haikutokana na nafsi zetu,
ni kipawa cha Mungu.
ni kipawa cha Mungu. Asante. Kwa hivyo tunaona kwamba tumeokolewa kwa neema kupitia imani ambayo inatoka kwa Mungu na ni kipawa. Haya ni mafungu ambayo tunataka kuieleza. Tunayasoma tu, tutakuja kuieleza. Fungu lingine, Wakorintho wa pili.
Wakorintho wa pili.
Fika hapo mwalimu.
Haya, kitabu ni cha Wakorintho wa pili ngapi mwalimu?
Enda Wakorintho wa pili 5.
Wa pili 5
Enda mstari wake wa 21. Ama mstari wa mwisho katika hicho kitabu ama katika hiyo.
mstari wake ni wa 20. Inasema hivi: yeye asiyejua dhambi
Ndio. Yeye, naomba hapa tuangalie tena. Inasema kwamba ikizungumzia Yesu Kristo mkombozi wetu, yeye asiyejua dhambi alifanyika nini?
alimfanya kuwa dhambi kwa ajili yetu,
Alimfanya kuwa dhambi kwa ajili yetu, ama Christ was made, he who knew no sin was made sin for us.
ili sisi tupate kuwa haki
Tuendelee. Ili sisi tupate kuwa haki ya Mungu katika Yesu.
ya Mungu katika yeye. Amen.
Tuanzie hata hapo. Kwa hivyo tumeona kwamba Kristo ambaye hakujua dhambi alifanyika kuwa dhambi kwa ajili yetu Ili sisi tupate kuwa haki ya Mungu katika yeye. Kwa hivyo tunapata haki yetu katika Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo sasa tunaweza tukaanza kuchambua mafungu ambayo niliyalista hapo kwamba tunapata haki yetu kutoka kwa Kristo, kutoka kwa Mungu kupitia kwa Kristo.
Amen.
Kwa maana Kristo alifanyika kuwa dhambi kwa ajili yetu na sisi tunachukua haki yake.
Amen.
Mwalimu wangu, fungu lingine thibitisho kwamba hii haki inapatikana kwa Kristo ni katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 1 mstari wa 30.
Niko. Wakorintho wa kwanza 1 mstari wake ni wa 30.
Yesu Kristo amefanyikwa mambo manne. Mambo manne, wacha tusikie.
Inasema hivi, mstari wa 30.
Aha. Ndio.
Bali kwa yeye ninyi mmepata
Bali kwa yeye, ikizungumzia Yesu Kristo kutoka aya ya huko mwanzo, kwa yeye ninyi mmepata kuwa na
kuwa katika Kristo Yesu, aliyefanywa kwetu hekima itokayo kwa Mungu
ndio hekima na itokayo kwa Mungu. Yesu Kristo amefanywa kuwa hekima itokayo kwa Mungu na haki na utukufu na ukombozi.
na haki na utukufu na ukombozi. Kusudi, mstari wa 30, kusudi kama ilivyoandikwa, yeye aonaye fahari na aone
Kusudi, kusudi kama ilivyoandikwa, yeye aonaye fahari na aone
fahari juu ya Bwana
juu ya Bwana. Kwa hivyo Yesu Kristo tena tunaona amefanywa majukumu manne. Amefanywa kuwa hekima, haki, ukombozi na utukufu.
na utukufu.
Naomba hapa iweze kueleweka. Haki ndio tunaita righteousness. Na fungu la leo ama somo la leo ni Christ and his righteousness, ama Kristo na haki yake, ama kuhesabiwa haki kwa imani. Fungu lolote, righteousness by faith. Haya yote tunaweza kuyachambua. Kwa hivyo tumeona ni ukweli kwamba ni thibitisho kwamba Kristo amefanywa kuwa haki yetu. Christ is our righteousness. Mwalimu wangu, wacha tuweze kuongezea katika kitabu cha Yeremia,
Niko. Haya. Kitabu cha Yeremia.
na kwa wale ambao labda watakuwa wakituwafuatilia, mafungu yote ambayo tumeyasoma mpaka hapo tumesoma katika New Testament, tumesoma katika Agano Jipya. Mwalimu wangu, Bwana Yesu asifiwe.
Niko. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kabla hatujaenda katika Yeremia, wacha tupee wasikilizaji hizi habari njema. Mwalimu wangu, naenda katika kitabu cha Mathayo kabla tufike Yeremia.
Niko.
Mathayo
Haya, kitabu ni cha Mathayo.
13 mstari wake wa 52. Mbona tumemaliza? Mbona tumeondoka kidogo katika New Testament? Tunaenda mahali kwingine. Mbona tumeondoka tu kidogo? Je, kwani tunafaa kuangalia kuhesabiwa haki kwa imani hata kwa Old Testament? Tunafaa kweli? Agano la Kale lina ujumbe kuhusu kuhesabiwa haki kwa imani? Mtu huenda akauliza. Lakini wacha tuweze kuona mbona tunaenda huko pia.
Mathayo 13:52, nayo inasema hivi, akawaambia, kwa sababu hiyo kila mwandishi mwenye elimu ya ufalme wa mbinguni,
Aha, 13 mstari wa 52. Soma. Ndio. Aha. Akawaambia nini? Kwa sababu hiyo kila mwandishi mwenye elimu ya ufalme wa mbinguni analinganishwa, amefanana na mtu mwenye nyumba afanyaye nini?
elimu ya ufalme wa mbinguni amefanana na mtu mwenye nyumba atoaye katika hazina yake vitu vipya na vya kale.
Atoaye katika hazina yake vitu vipya na vitu vya kale. Kwa hivyo mwandishi yeyote mwenye hekima ya ufalme wa mbinguni analinganishwa na mtu mwenye nyumba atoaye katika nini?
Hazina yake vitu vipya na vitu vya kale.
Hazina yake vitu vipya na vitu vizee vya kale. Kwa hivyo ndio maana tumemaliza kutoa katika vitu vipya na sasa tunarudi katika vitu vya kale.
Amen.
Tumetoa in the New Testament, sasa tunarudi in the Holy Testament. He taketh from his store both the new and the old.
And
Kwa hivyo ufalme wa mbinguni hatuwezi tukasimama na Biblia na kusimamia tuseme ni agano la kale pekee ama ni agano jipya pekee tunasoma. Kwa hivyo tunatoa vitu vipya na vitu vya Asante, barikiwa.
vya kale.
Twende sasa katika kitabu cha Yeremia 23 mstari wake ni wa 5 na wa 6.
Yeremia
Sikiza jinsi ambavyo Biblia inavyosema. Jina righteousness ndio inaitwa kwa Kiswahili haki.
23.
Haki ndio righteousness. Asante. Fika mwalimu.
Yeremia mstari wake ni wa 23.
Ndio
23 mstari wake ni wa 5.
5 na 6.
Inasema hivi, tazama siku zinakuja,
Tazama siku zina
zinakuja, asema Bwana, nitakapomchipusha Daudi chipukizi la haki,
Asema Bwana nini? Nitakapo mchipuza Daudi chimbukizi la, shika hilo jina, chimbukizi la haki.
la haki, la haki,
Tazama, asema Bwana, siku zinakuja nitakapomchipuza Daudi Ambaye ni chipukizi la haki.
Chipukizi la haki.
Twende.
Naye atamiliki mfalme,
Naye atamiliki mfalme, atatenda kwa hekima,
atatenda kwa hekima, naye atafanya hukumu na haki katika nchi.
naye atafanya hukumu na haki katika nchi. Ikizungumzia kuhusu Kristo, kwa sababu Kristo ametoka katika shina la Daudi. Ikizungumzia kuhusu Kristo ambaye alizaliwa katika Bethlehem wa Efrata, ambapo pia Daudi alikuwa amezaliwa papo hapo. Daudi alikulia Bethlehem. Kwa hivyo Kristo ambaye alizaliwa katika uzao wa Daudi, Kristo akizungumziwa inasemekana kwamba, rudia tena hilo fungu, tunarudi katika fungu la 6 anzia na 5.
Mstari wa 5 inasema, tazama siku zinakuja, asema Bwana, nitakapomchipushia Daudi chipukizo la haki.
Tazama, tazama siku zinakuja, asema, nitakapomchipuzia Daudi chipukizi la haki, twende.
Chipukizi la haki, naye atamiliki mfalme, atatenda kwa hekima, naye atafanya hukumu
Naye atamiliki mfalme, atatenda kwa hekima, naye atafanya hukumu na haki katika nchi.
na haki katika nchi.
Fungu la 6.
Fungu la 6 inasema hivi, katika siku zake
Ndio. Katika siku zake, siku za nani? Za Kristo. Siku za nani?
za Kristo, katika siku zake Yuda ataokolewa na Israeli atakaa salama,
Za Kristo. Katika siku zake, katika siku zake Yuda ataokolewa, ndio, na Israeli atakaa salama.
na jina lake atakaloitwa ni hili,
Katika siku zake Yuda ataokolewa na Israeli atakaa salama. Na ndio,
na jina lake atakaloitwa ni hili,
na jina lake atakaloitwa ni hili: Bwana ni haki yetu.
Bwana ni haki yetu. Yetu.
Bwana ni haki. Na Wakorintho wa kwanza mstari wa 30 ilisema kwamba Kristo amefanywa kuwa hekima na haki na ukombozi na utukufu.
Yetu. Utukufu na utukufu.
Kristo Yesu. Kwa hivyo haki yote, tunapozungumzia haki lazima tuelekezwe kwa Kristo Yesu, ambaye hakuna jina lingine lililopeanwa duniani liwezalo kuokoa isipokuwa lake Kristo Yesu. Ndio maana kuhesabiwa haki lazima ni Kristo ndiye anayetupea haki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwalimu wangu, naomba tuweze kusafiri kidogo, labda na tumruhusu Roho katika jinsi ambavyo amekuwa akituendekeza kwa neema zake.
Niko.
Tusafiri kidogo tu katika Biblia tuweze kuangalia haki ya Yesu Kristo.
Amen.
Mwalimu wangu, je, unajua katika unabii wa Yesu Kristo, Yesu Kristo akitabiriwa jinsi atakavyozaliwa, Mungu anasema kwa sababu anapenda haki, Kristo Yesu, narudia, kwa sababu Mungu anapenda haki, atamuinua Kristo.
Niko.
Naye haki ya Kristo ndio tunataka kuitambua. Kwa hivyo acha tuangalie haki ya Kristo, ndipo tukuje tunahesabiwaje haki hiyo ya Kristo kupitia kwa imani. Mwalimu wangu, fika katika, wacha tujiulize, tumeambiwa kwamba Kristo atakuwa akiitwa haki, si ndio?
Niko. Ndio.
Haki ya Kristo ni nini? Na haki ya Kristo inaweza ikadhibitika vipi? Haki ya Kristo tunaionaje? Haki ya Kristo hii wapi? Ni nini? Mwalimu wangu, kitabu cha Isaia hiyo hiyo, Isaia 42 mstari wake nipe mstari wa 21.
Niko. Kitabu. Haya, kitabu ni cha Isaia, mstari wake ni wa 20.
Ndio. Na moja.
21.
Isaia 42
Isaia 42.
mstari wake ni wa 21.
Haya, nimefika pale mwalimu.
Soma.
Biblia pumzi ya Mungu yasema hivi, Bwana akapendezwa kwa ajili ya haki yake,
Aha. Bwana akapendezwa kwa ajili ya, kwa ajili ya nani amependezwa?
kwa ajili ya haki yake, ya haki yake Bwana
Bwana amependezwa kwa ajili ya haki. Kwa hivyo anafanya nini?
yake, kuitukuza sheria, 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 sheria na kuadhimisha.
Kuitukuza, kuitukuza, kuitukuza. Aha, malizia. Na kuadhimisha. Asante. Kwa hivyo inasema kwamba Bwana amependezwa na haki yake, na kwa hivyo anaitukuza sheria na kuiadhimisha.
Haya.
Kwa hivyo hata kabla hatujaendelea, kwa wale ambao nimesema nisome hili fungu mapema mapema, hata kama utakuwa na haraka, angalau hapo ambapo tumefika umepata kujua kwamba kwa sababu ya haki ya Kristo imempendeza, anaitukuza sheria.
Amen.
In other words, kuhesabiwa haki kwa imani hakutoi sheria za Mungu, hakutoi amri za Mungu. By the way, kusema wazi zaidi, sheria za Mungu ndiyo haki yake.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mbona anasema hivyo? Uende ukajiuliza, mtumishi, leo imekuwaje? Wataka kusema kweli kwamba sheria za Mungu ndiyo haki ya Kristo? Ndiyo, hiyo ndiyo haki yake. Vipi? Biblia inasema katika Isaya 8:20, na waenenda kwa nini?
Kwa sheria na ushuhuda, ikiwa hawasemi sawasawa na neno hili, bila shaka kwao hapana asubuhi.
Ikiwa wasemi hakika hapana. Kwa hivyo lazima tuweze kuthibitisha mambo haya, kwa sababu tunaambiwa na waenende kwa sheria na ushuhuda, ikiwa wasemi sawasawa na neno hili, hakika kwao hapana nini?
Hapana asubuhi.
Asubuhi. Kwa hivyo wacha Biblia pekee ithibitisha ambacho nimesema kwamba sheria ya Mungu inaonekana, haki ya Mungu inaonekana katika sheria zake ama amri zake 10. Mwalimu, nipe somo Zaburi
Niko. Kitabu ni cha Zaburi
119.
119 Zaburi.
Zaburi 119. Fika katika mstari wake wa 142.
Haya,
Nipe hiyo haja.
142.
Ndiyo, Zaburi 119.
Nayo Biblia yasema hivi: haki yako ni haki ya milele, haki yako ni haki ya milele, ni haki ya milele
Aha. Rudia tena. Aha. Haki yako ni haki ya, haki yako ni haki ya. Kwa hivyo haki ya Mungu ni haki ya milele.
milele,
Tuendelee.
na sheria yako
Na sheria yako ni kweli.
ni kweli.
Haki ya Mungu ni haki ya milele, na sheria za Mungu
Yako ni haki ya milele, ni sheria ya Mungu ni kweli.
ni kweli. Okay, sawa, nipee hiyo hiyo tu 119 ama 119 Zaburi, nipee aya yake ya 172.
119 Zaburi. Haya, 172.
Ndio.
172. Haya, Biblia inasema hivi: ulimi wangu na uumbe wangu samahani mwalimu,
Soma. Ulimi wangu. Inasema my tongue kwa Kiingereza. Okay, rudia tena.
ulimi wangu na uumbe ahadi yako.
Ulimi wangu na uumbe ahadi yako.
Yako,
Uimbe. Mwalimu wangu.
samahani,
Ulimi wangu na uimbe ahadi yako. Sawa, rudia.
ulimi wangu na uimbe ahadi yako, maana maagizo yako yote ni ya haki,
Na uimbe ahadi yako. Maana maagizo yako yote ni ya.
ni ya haki.
Sikiza jinsi ambavyo Biblia yangu ya Kiingereza inavyosema. Psalms chapter number 119 verse number 172.
172.
Nimesikia kidogo Kiswahili translation kidogo imekanganya kidogo tu. Psalms 119 verse number 172 inasema, My tongue shall speak of thy word, for thy commandments are thy righteousness. For thy commandments are thy righteousness. Kwamba sheria za Mungu ndiyo haki yake. Mwalimu wangu, umesikia hilo?
Miko ndiyo
Biblia imesemaje? Sheria za Mungu ama amri za Mungu ndizo haki yake.
sheria ya Mungu yake.
Mwalimu wangu, lakini hilo ni fungu moja tumesoma, na Biblia inatuambia kwa kinywa cha mashahidi wawili ama watatu neno litapata kuthibitika.
Niko
Ndiyo, enda katika kitabu cha Wakorintho 2, Wakorintho wa pili
Wakorintho wa pili
13 mstari wake ni wa kwanza. Nataka kuthibitisha ambacho nimesema, kwa sababu tunajua lazima kila kitu tukisemacho ama tukitendacho tuweze kukithibitisha na Biblia. Soma mwalimu.
inasema hivi: hii ndiyo mara ya tatu ya mimi kuja kwenu.
Ndiyo. Hii ndiyo mara yangu ya tatu ya mimi kuja kwenu.
Kwa vinywa vya mashahidi wawili au watatu, kwa vinywa vya mashahidi wawili au watatu, kila neno litathibitishwa,
Kwa vinywa, rudia, kwa vinywa vya mashahidi wawili au watatu. Okay, kwamba kwa vinywa vya mashahidi wawili ama watatu kila neno litathibitishwa.
litathibitishwa.
Nakumbuka shahidi wa kwanza tumemwona katika Isaya ambaye amesema sheria za Mungu ndizo haki yake.
Yake
Sheria za Mungu ndizo haki yake.
yake.
Asante, barikiwa mwalimu. Wacha nipeane shahidi wa pili. Naenda katika kitabu cha Isaya 56. Ninaposema kwamba sheria ya Mungu ndiyo haki yake, naanza kukumbuka huyu mnyama, mwalimu wangu. Huyu mnyama wa Ufunuo ambaye ni mama kahaba, ambaye tutamchambua katika unabii ama mfumo wa kanisa wa Kikatoliki.
Ambao unaitwa Babeli. Nakumbuka pia huyu mnyama wa Danieli 7:7 ambaye anatoa huyu mnyama ambaye alikuwa wa kutisha na wa kuogofya. Huyu pembe katika Danieli 7 mstari wa 25 anabadili majira na sheria zake Mungu alifikiria. By the way, hakubadilisha, alifikiria, kwa sababu sheria za Mungu haziwezi zikabadilika. Na katika kufikiria kwake ndio maana dini yake hawatunzi sheria, wametoa hata sheria ya pili. Kwa hivyo wakati ambapo wanavunja sheria pia wanaharibu haki ya Mungu. Mwalimu wangu, wakati wanabadili sheria ama wakati watu wanavunja sheria, hata haki ya Mungu hawawezi kuwa nayo, hawawezi.
Niko ni kweli.
Lakini wacha tuweze kuthibitisha Isaya
Kitabu ni cha Isaia 56.
Isaya mstari wake namba uende Isaya enda 51 fungu lake la 6 unipee hapo
Haya, 51 fungu lake ni la 6.
6 na 7.
Inasema hivi: inueni macho yenu mbinguni,
Soma. Inueni macho yenu mbinguni, mfanye nini?
mkaitazame nchi chini,
Mkaitazame nchi chini,
maana mbingu zitatoweka kama moshi,
maana mbingu zitatoweka kama moshi. Lakini kuna kitu ambacho kitatoweka. Tuendelee.
na nchi itachakaa kama
Na nchi itachakaa kama vazi, kama nguo iliyochakaa.
vazi,
Nchi itachakaa kama vazi. Ndio.
nao wakao ndani yake watakufa kadhalika.
Nao wakao ndani yake watakufa kadhalika. Ndio.
Bali wokovu
Bali, rudia,
wangu
bali wokovu wangu utakuwa wa milele,
utakuwa wa milele, na haki yangu haitatanguka.
na haki ya Mungu, wokovu wa Mungu na haki ya